Ya karibu na leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya Jifunze na Sega kwa lugha ya Kiswahili kwa lugha ya Kitonga. Leo sitaki kuchukua time. So leo nitaenda kukufundisha namna ya kuweka preset au namna ya kuweka LUT. Yani umepewa color, labda umedownload color huko ambako unapajua wewe, alafu unataka kuweka kwenye DaVinci. So cha kufanya unapotaka sasa, umeshamaliza sasa kufanya kuedit, labda umeweka clip zako, labda clip zako 3, 4, let's say kuna clip nyingine hii hapa. Hapa ndo tufanye, natolea mfano kwamba ndo umeedit video yako. Clip moja ni hii, nyingine ni hii hapa. Sawa. Hapa ndo umeedit video yako sasa imeisha, unaenda kufanya color, unakuja zako hapa kwenye color. Sawa. Hii ni ya kwangu mimi, ukigusa inafunguka hivi. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa umefika hapa, clip zako zinajichambua hapa. Unaweza ukatumia njia mbili, ya kugusa hivi ama ya kugusa hapa chini, kugusa hii na kugusa hii. Ukiedit clips zikiwa nyingi hapa chini pia zinakuwa zinajipanga nyingi, kwa sababu hizi ziko mbili na kuwa nagusa tu hapa. So tufanye hapa, hakulikuwa hakuna rangi hata moja. Naona mfano hapa naweza kufanya mfano gani hapa ukanielewa? Kwa mara yako ya kwanza ukija hapa utakutana na hizi preset zao za kawaida hizi, unaona ma preset ya sasa. Haya yanaweza kawa mabaya, umepita pita huko kwenye pita pita zako ukaja kujikuta umepata sasa ka preset ambako umekapenda unataka ukatumie. So hii itakusaidia wewe ni namna gani ya kuweka preset. Hatua ya kwanza, unaweza ukaja kwenye hizi hizi rangi ambazo ulizozikuta. Mfano nikaja kwenye hapo kwenye Black Magic, unaona kwenye rangi kama hii hapa yoyote, nikaigusa hii afu nikaja hapa kwenye open location nafungua. Hapa kwenye open location inakuletea rangi hizi ambazo zipo kwenye faili ambalo ndo huko wali import wao. Hivyo basi unaona hapa Black Magic ndo hili faili nilogusa. Ina maana nikirudi nyuma faili la LUT ni hili hapa. Unaona hapa limejionyesha. Umeona ni sawa na kusema nimebonyeza hapa. Umeona ni sawa na kusema nimebonyeza hapa kama faili yote ile access, sijui access, sijui hali, sijui nini, ndio ile hapa access, sijui hali, sijui kitu gani, yote itajileta. Na kwa preset ambazo ziko nje kama hizi hapa Canon log na zenyewe zitajileta. Umeona hizi hapa Canon log na nini zote zitajileta. Kwa hiyo hapa unachoenda kufanya, unaenda kule ambako kuna preset yako. Preset yangu ipo sehemu ya download, nimeisave, inaitwa preset yangu inaitwa Sega. Kwa naitafuta hapa preset yangu. Hapo unaitafuta preset yako sehemu yoyote ambako uliiweka. Na nazungumzia LUT. Nisiwachanganya na kusema preset sana. Mimi nimezoea kuedit kwenye Lightroom, kwa hiyo watu nasema preset. Haya, nakuja zangu hapa kwenye LUT. LUT yangu mimi nilioileta color yangu inaitwa Sega. Naiweka hapa, hii hapa hii Sega ni cube. Umeiona hii Sega? Ni hapa hii cube. Hii. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitakuja huku kurefresh. Baada ya kurefresh hapa Sega imekuja. Kwa hiyo baada ya hii Sega kuja hapa, nitakachokifanya mimi nitaichukua kwenye node yangu hapa nitaiweka. Unaona? Before and after, before and after. Preset yangu hii hapa, before and after. Unaona? Preset yangu ni hii hapa. Kwa hiyo baada ya hapo kinachofuata ni adjustment tu ndogo ndogo, namna ku adjust color kwamba hapa ni hivi. Yeah, simple. Baada hapo utaendelea na vitu vingine.